Wa yauma yunadihim, na siku atakapowaita awaambie, aina shurakai, wako wapi washirika wangu mliokuwa mkidai nao? Qalu, watasema kwa kujitetea, adhannaka, tunakutangazia, ma minna min shahidin, hakuna miongoni mwetu yoyote mwenye kushuhudia kuwa una washirika. Wa yauma yunadihim, na siku atakapowaita awaambie, aina shurakai, kwa kuwasuta, wako wapi washirika wangu? Nyie si mlikuwa mkiabudu wengine mkasema wananisaidia kazi, wako wapi leo? Mbona hawaonekani? Hichi ni kisuto, anawasuta Mwenyezi Mungu makafiri wanaomshirikisha siku ya Kiyama. Ni kama vile mtu kusema mimi na marafiki wananisaidia si lolote, alafu unapata tatizo, hakuna mtu mmoja kusaidia, afu anakuambia wako wapi marafiki zako waliokuwa ukijitapa watakusaidia, wako wapi sasa hivi? Si anakusuta. Sasa Mwenyezi Mungu anasema aina shurakai, wako wapi washirika wangu mliokuwa mkinishirikisha nao? Anawasuta washirikina wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Na siku ya Kiyama mamlaka yote ni yake. Limanil mulku al-yawma lillahi al-wahidil qahhar. Aina shurakai, qalu, watasema adhannaka, tunakutangazia, ma minna min shahidin, hakuna miongoni mwetu yoyote mwenye kushuhudia kuwa unawashirika. Lakini bure kule duniani walikuwa wakimshirikisha, hasa hapa utetezi wao hausaidii. Ndo yale Mungu atuepushe mbali, mtu kamfumania mkewe, anaomba radhi, samahani mume wangu ni wewe tu, mwanamume anayenisaidia ni wewe tu. Ala, ni mimi tu mbona tena nimekukuta na huyu? Achana naye huyo, hana maana. Hana maana vipi na umempa mzigo? Ni maneno ya kujitetea tu, lakini ndo kashaharibu. Vichekbobu tu vya mjini hivi visikushughulishe, visishughulishe, vimekushughulisha wewe tena visishughulishe vipi? Nenda navyo. Na hata wanaume nao ni hayo hayo. Akifumania mke wangu ni wewe tu bwana, hawa wasikubabaishe. Wasikubabaishe vipi? Na umekuchukua, umehonga, umekwenda gesti, tena wasinibabaishe vipi? Lakini ni zile lugha za kujitetea, utetezi ambao hauna mantiki yoyote, unakuwa ni mabembelezo na malalamiko, wakati ambapo hakusaidii tena bembelezo wala lalamiko. Basi adhannaka, tunakutangazia Mola wetu, ma minna, hakuna miongoni mwetu min shahidi, ni yoyote shahidi wa kwamba wewe unamshirika. Hatushuhudii jambo hilo, tulikosea tu kule. Wadhalla anhum, na watawapotea makanu yaduuna, wale walikuwa wakiwaomba min qablu, hapo mwanzo. Hakuna hata mmoja atakayesogea karibu kusema haya bwana, mimi ndio nilikuwa ukiniomba, kuna tatizo gani nikusaidie? Hakuna. Watawapotea wote, kila mtu atabaki peke yake. Na siku ya Kiyama ni siku ya ubinafsi tu. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa fasilati allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla. Kila kitu kitamkimbia, kila mtu atabaki peke yake na roho yake tu siku hiyo. Wadhalla anhum, na watawapotea makanu, watawapotea wale ambao walikuwa wakiwa yaduuna, wanaomba min qabla mwanzo. Wadhannu, watadhani ma lahum min mahisin, hawana makimbilio. Itawajia dhana hiyo, hatuna mahala pa kwenda, hatuna mahala pa kukimbilia. Anasema watadhani, pa kukimbilia papo ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kama hataki kusamehe na tukishaamua sisamehe, hata ukikimbilia kwake bure tu, kwa sababu umekwenda kinyume na kanuni zake. Lakini ni afadhali ukimbilie kwa huyo huyo Mwenyezi Mungu kuliko pengine pote. Pako wapi pa kukimbilia? Mahis, matoroko, mahis, makimbilio. Na watadhani ma lahum min mahisin, hawana wao matoroko yoyote au makimbilio yoyote. Baada ya kusema hayo yanayohusu tukio la siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema la yasamu linsanu min du'ai lkhairi, hachoki binadamu kuomba mambo ya kheri. La yasamu, hachoki linsanu, binadamu, min du'ai lkhairi, kuomba mambo ya kheri. Siku zote yeye anataka mambo ya kheri tu, Hata akenda kumshirikisha Mungu anaomba mambo ya kheri tu kwake, anataka awe waziri, anataka awe rais, hata akipiga ndumba anataka atajirike, apate mwanamke mzuri, mke wake atulie. Mwanamke anakwenda anataka mume nini ile amfunge, amtawale, bado yeye anataka kheri upande wake tu, hachoki binadamu. Na hata akishaipata anaomba tu hiyo hiyo kheri. Hakuna mtu asema Rabbi umenipa vyeo vingi, hebu nipunguzie. Nani? Kawa mbunge, kawa waziri, kawa mwenyekiti wa bodi, asema hivi vyeo vingi, ngoja nimuombe Mungu vipungue. Nani? Au mtu katajirika na mali, ana matrilioni, Mwenyezi Mungu kanipa mali nyingi, ngoja nimuombe zipungue. Nani? Hakuna mtu anataka apungukiwe na kheri, anataka iongezeke tu kila siku. Kwa hivyo la yasamu linsanu, hachoki binadamu min du'a alkhairi, kuomba kheri. Wa imasahu sharru, na ikiwa itamgusa shari, na Mwenyezi Mungu anasema itamgusa, kumgusa tu ile shari kidogo tu, basi fayausun, ni mkata tamaa, kanutun, mlalamikaji, mlalamishi, anakata tamaa halafu analalamika sana. Shari ndogo tu, mambo mabaya bwana, siku hizi biashara mbaya, kazi mbaya, yani kitu kidogo tu, yeye mlalamikaji, mkata tamaa, kama vile kaonewa, anasikitika. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Kwa hivyo mlalamikaji, mkate tamaa, mkata tamaa, mlalamikaji, ikimgusa tu shari. Na hii ni hulka binadamu aliyekosa imani. Akipata imani hawi hivi, lakini akikosa imani ndo anavyokuwa hivi binadamu. Imani ikiondoka, basi yeye namna hiyo, kila wakati anataka apate kheri, na ikimgusa shari kidogo tu analalamika. Kuna watu akiumwa na kidole tu mtaa mzima utajua kama yeye anaumwa. Akipata kihoma kidogo tu analalamika. Hulka binadamu. Lakini kuwa na imani, misukosuko, matatizo unayavumilia sana. Unaweza kwenda kwenye darsa na mfukoni huna hata shilingi 100. Upo kwenye darsa unasikiliza, hata shilingi 100 mfukoni huna. Na yuko mwingine ana 10,000 mfukoni, anasema bado mambo yangu hajakaa sawa, darsa nitakwenda siku nyingine. Na 10,000 anayo mfukoni. Ndio hulka za binadamu. Kwa hivyo anazieleza tabia za binadamu. Wala inadhaknahu, na ikiwa tutamuonjesha rahmatan minna, rehma kutoka kwetu, min ba'di dharaa, baada ya dhara masatu lilomgusa, la yaqulanna, kweli hakika atasema hadha li, hili langu, langu hili nastahiki, hapa pangu, hichi changu. Anapenda kujisogezea karibu. Wama adhunnu saata, wala sidhani saa qaimatan, itasimama, itafika siku ya kiyama. Wala in ruji'tu ila rabbi, na hata kama nitarejeshwa kwa Mola wangu, inna li, hakika nacho mimi endau kwa Mwenyezi Mungu lal husna, kilichokuwa kizuri. Anaona yeye kashapata duniani na akhera lazima apate. Kafanikiwa, basi anadhani mafanikio ya duniani yatakuwa lazima yawe mafanikio ya akhera. Kumbe hapana. Unaweza kuwa na mafanikio ya duniani akhera ukaharibikiwa, unaweza kuwa na uharibiko duniani akhera ukafanikiwa. Hii ni tabia ya binadamu, tunairudia. Wala in adhaqnahu rahmatan, na ikiwa tutamuonjesha rehma minna, kutoka kwetu, min ba'di dharaa, baada ya madhara masatu yalomgusa, kwamba alipata tabu halafu baadaye akapata neema, anajisahau, anasahau alikotoka, anawasahau wenzake waliopata shida pamoja na yeye, anajiona keshapata, kesha ukata, kesha ula, hafanani na nyie tena, keshatoka katika maisha. La yaqulanna, kweli hakika atasema hadha li, hili ni langu, limenistahili hasa. Wama adhunnu saata qaimatan, wala sidhani kama saa itasimama. Wengine wanasema sidhani kama kiyama kitakuwepo. Ukienda kwenye sura Al-Kahfi utaona wale watu wawili, wadhrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini, utaikuta tena habari kama hii imejitokeza.
Wala in rujitu, na hata kama nitarejeshwa, kama uko kurejeshwa kupo baada ya kufa haya kama mnavyoamini nyinyi, ila rabbi, kwa Mola wangu, basi inna li indahu lalhusna, hakika nacho mimi kwake kilicho kizuri vile vile. Hapa tumetoka na akhera tutatoka, hapa tumewini na akhera tutawini. Yuko mmoja alikufuru akasema, basi hali nzuri kama hii ndio nayo tena ndo Mungu akanitese kwa lipi? Hebu nitazameni, magari yamejipanga, majumba nini na kila kitu. Hakuna sababu, of course, eh? Anakuja katika lugha namna kama hiyo ya kujigamba na nini, eh? Anadhani kuona maisha mazuri duniani ndio certificate ya kupata pepo. La hasha. Fala nunabbi anna alladhina kafaru, basi kweli hakika tutawapa habari wale waliokufuru, bima amilu, walichokifanya hapa duniani. Wala nudhiqannahum, na kweli hakika tutawaonjesha min adhabin ghalidhin, katika adhabu ngumu. Madhali hawakutaka kumtii Mwenyezi Mungu hapa, hata kama wana maisha mazuri namna gani, haitowasaidia akhera kupata maisha mazuri mpaka wawe wamemtii na kumfuata anayotaka Mwenyezi Mungu. Wala nudhiqanna falanunabianna alladhina kafaru, basi kweli hakika tutawapa habari wale waliokufuru, bima amilu, yote waliofanya hapa duniani, mlifanya 1, 2, 3, 4. Wala nudhiqannahum, na kweli hakika tutawaonjesha min adhabin ghalidh, katika adhabu ngumu. Ghalidh, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Wa idha an'amna ala alinsani, na tunapomneemesha binadamu, aradha, hupuuza mambo ya Mwenyezi Mungu, wanaa, na huenda mbali, bijanibihi, kwa upande wake. Naa, kwenda mbali, huenda mbali kwa upande wake, maanake anajivutia sana yeye. Akiambiwa atoe sadaka, atoe misaada, asaidie watu, anaona mali yake inakwisha. Akiambiwa atoe muda wa kufanya ibada, anaona muda wake unapotea, anataka kusimamia mambo yake. Naa bijanibi, huenda mbali kwa upande wake, anavuta sana katika mambo yake yeye binafsi, anasahau jamii inataka nini, anasahau Mwenyezi Mungu aliyemuumba anataka nini. Hata nafasi ya kufanya ibada hana, nafasi ya kushiriki katika mambo ya kijamii hana. Mmoja aliwahi kusema, Muislamu kapata pesa, akasema, unajua hawa mashekhe wangetoa fatwa tu kwamba tusali Ijumaa tu, kila siku twende msikitini, tuna makazi mengi sisi wengine huku, tuna maduka, tuna magari, tutasimamia saa ngapi mambo haya kila siku kwenda msikitini? Twende Ijumaa, alafu siku ya Ijumaa kama wewe tajiri unapigwa hesabu sala zile zote za wiki nzima ulikuwa hujasali, kila sala moja 10,000 unazilipia tu mara moja, alafu basi. Hawa malofa malofa wache waende, wanao muda, utakwenda kila siku kusali. Umeona maneno hayo? Anavuta zaidi upande wake. Wana anakwenda mbali bijanibi kwa upande wake, anakuwa mbinafsi mno, anavuta sana. Halafu kila siku unajua ukionekana msikitini unaombwa. Mara anatengeneza msikiti wake mle mle kwenye kiwanda au kwenye ofisi, anasali humo, hataki kuone mzee anasali peke yake, kwa sababu humu anakerwa na watu akionekana mara kwa mara na mambo kama hayo. Wana abijanibi, na anakwenda mbali kwa upande wake. Wa idha masahu sharru, na ikimgusa shari, kasema ikimgusa tu kule, kasema wa idha an'amna ala linsani, tutakapomneemesha. Lakini kwenye shari asema wa idha masahu, na ikimgusa tu shari, fadhu du'ain aridhin, basi ni mwenye dua pana pana, ana midua mipana mipana, aridh pana. Mwenyezi Mungu kasema dua pana, maana dua kubwa kubwa akipata na shari. Ndio unasikia mzee kidogo kawaita mashehe wa mji mzima kule wasome dua, halafu kila shekhe kapewa bahasha laki laki, zinabwa nyiradi tangu asubuhi mpaka jioni, watu wanakula hapo hapo na mbuzi kachinjwa na nini. Dua ina aridh, dua pana pana pana. Anataka kugombea hivi madua mapana mapana. Ana cheo anatamani kupandishwa, madua mapana mapana. Kuna mtu kamkalia vibaya, ana kesi hivi au anajaliwa anataka kuondoshwa kwenye madaraka, dua pana pana, dua in aridh.
Uchaguzi kila Ijumaa anabadilisha msikiti, anakwenda na escort, alafu kuna watu wanatangulia, mzee leo atakuja hapa, ukienda nafasi, mzee leo atakuja hapa. Ukimalizika tu uchaguzi na kampeni, hamumuoni msikiti wowote kusali Ijumaa. Dhu du'ain aridh. Huko kwetu wanasiasa wanakuwa watu wa dini sana siku za uchaguzi. Kila msiba, kafa mtoto mchanga, hata sauti hajawahi kutoa, mzee kenda kumzika mtoto mchanga na makamera. Fadhu du'ain aridh, eh? Umeelewa? Wakati ule anaona kuna kitu kinahatarisha kidogo mambo yake, anakuwa mtu wa kutajika sana kwenye mambo yake. Akishapata au likishakumalizika lile jambo halina matumaini, anaacha. Hizi dini iko kwenye mambo yake. Wengine tena ana matatizo kidogo ya kazi na nini, hatoki kwa mashehe kwenye madarasa nini. Ukitoka shekhe kidogo tuzungumze, nataka nyie unifanyie dua kidogo, nina matatizo. Alafu anakupa na mkono hivi pa hapo, ule mkono tu 10,000, hiyo ndo salamu tu Msimbazi. Yakisha kupita basi masahu sharu. Ukimwona anakuja sana huyo, ujue masahu asharu. Fadhu du'ain aridhin, basi mwenye dua pana pana, dua kubwa kubwa. Hizi zote ni tabia za binadamu, anazikashifu Mwenyezi Mungu, anaziweka wazi tujue kwa binadamu anapokosa imani thabiti ndivyo anavyokuwa hivyo.